Wakipatikana na madai ya udanganyifu, huku waziri wa elimu Julius Migos akiendelea kutahadharisha wanaojihusisha na tabia hizi. Tupate taarifa hii kwa njia ya kina. Shule ya upili ya Kakamega imejipata kwenye kurunzi ya uchunguzi baada ya mmoja wa wasimamizi wa shule ya Kakamega High kudaiwa kupiga picha za karatasi ya mtihani na kuisambaza kwenye mitandao ya kijamii. Maafisa wa DCI na elimu walizuru shule hiyo na kuanzisha uchunguzi mara moja, huku wakichukua simu, rununu na vifaa vingine kutoka kwa wasimamizi wa mtihani huo kabla ya kuondoka na sita hao ambao walirekodi taarifa katika afisi za DCI Kakamega. Kwa njia ya kutatanisha, aidha, mtahiniwa Eugene Makale wa shule ya Mkulusu, eneo bunge la Shinyalu, Kakamega, amefariki wakati alikuwa akifanya mtihani huo. Sasa mtihani huu ukiingia siku yake ya tano, Wizara ya Elimu ikiongozwa na Waziri Julius Migos na Katibu Belio Kipsang wamejivunia jinsi mtihani huu unavyoendelezwa, wakieleza japo kuna visa vichache vya udanganyifu, wameweka mikakati kabambe kutokomeza tabia hii.
And you've done very well. We've not had any incidences from anywhere in this area and even from this school.
We've ran a good race so far. There have been few incidences of real isolated incidences of telephones. I think across we might have had around 11 cases, I think. And to us, this is a good run this year.
Isitoshe, wazazi na wanafunzi kutoka shule ya Silver Bells mjini Eldoret wanaitaka serikali kupitia Wizara ya Elimu kuwapa mwelekeo baada ya watoto wao kufanya mtihani gushi wa KPSEA.
Tumekuwa tukizungukia hapa na pale kuhakikisha watoto wetu wamefanya mtihani, lakini wakati tulipofika sub county hatukuelekezwa vizuri, we were not satisfied with the information. Wakati tumekuja county, we are not satisfied with the information. They are not giving us the period ni lini watafanya mtihani.
Ruga Eval, TV47,